Webuye Mashariki baada ya mwili wa mwanamke mmoja mwenye umri wa makamo kupatikana katika mto Nzoia. Inakisiwa huenda alikumbana na mauti yake akiteka maji. Mike Kagwongo anatathmini zaidi.
Lydia Lusige wa Lubengo mwenye umri wa miaka 30 na mama wa watoto watatu alitoweka siku ya Jumapili iliyopita baada ya kutoka nyumbani asubuhi na hakurudi. Akithibitisha kisa hicho, naibu chifu wa kata ndogo ya Misimo Kennedy Murule alihoji kuwa mwenda zake alipatikana katika mto Nzoia na angezikwa mara moja, huku idadi ndogo ya watu ikiruhusiwa kuhudhuria mazishi hayo kutokana na uwepo wa COVID-19.
Tuliwasiliana na maofisa wetu wahusika wa usalama na wakaja wakatusaidia kupeana habari mahali panastahili, na baada ya hapo tukaelewana na OCS wa kituo cha Webuye cha polisi ya kwamba mwili uletwe nyumbani na uzikwe mara moja kwa ajili ya ule ugonjwa ambao uko sasa wa corona.
Familia wamegharamia sio matanga tu bali kuwalipa wapiga mbizi waliotoa marehemu kutoka majini pia, ambao walikubali pesa baada ya ng'ombe kukosekana.
Kitoa mwili kama ng'ombe imekosa, first ni kondoo, ya pili ni ng'ombe, na ng'ombe ikikosa wanatoa kondoo na pesa, na pesa kiasi yake ni 15,000 kutoka kwa mwili ambao kulifuatana na sharia ya kulingana kwa maji.
Kulingana na wakuzi wenye wamekuwa kwa maji, tuko tayari tunawapatia haki yao, wako wanapata kondoo na vile umesema kama ng'ombe imekosekana tunawapatia pesa.
Hata hivyo, kulingana na itikadi za jamii hiyo ni kuwa ng'ombe au malipo hupeanwa ili uzao wa marehemu usiwe na changamoto maishani.
Kutokana kwa mila yetu, kama mtu amekufa kifo kama huyu msichana wetu wangu huyu, lazima ng'ombe watu ile ambayo wanaenda kumtoa mahali yeye iko kumpata, ndiye aende kwa usalama, sio rudia watu waliopaki nje. Lazima aende kwa njia iliyo sawa mpaka siku ya mwisho, na hiyo ng'ombe inapeanwa na mwenye alishughulika ndani ya maji akampata.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mie ni Mike Kagwongo.